Kwingineko, wanakijiji wa Kwa Nene eneo la Kinangop kaunti ya Nyandarua wanalalamikia barabara mbovu ambazo hazijakamilika kujengwa. Wakazi hao sasa wakimtaka gavana wao Moses Badilisha kumchunguza mwanakandarasi aliyepewa kazi ili kuhakikisha mradi huu unakamilika. Joy Pauline anaarifu zaidi.
Wanadai kuwa mwanakandarasi aliyepewa kazi ya kukarabati barabara hii ya kilomita 1.5 aliwacha kazi njiani. Sasa wakitaka serikali ya Gavana Moses Badilisha kuchunguza tuhuma za ubadhirifu wa fedha.
Na kama vile tulikuwa tumemchagua Bwana Badilisha wakati alikuwa anafanya campaign, alisema kazi yake ya kwanza itakuwa barabara. Sasa hii ndio barabara yake ya kwanza kwa hii area ya Nyandarua. Na kama barabara imefika nusu, sasa tutamwaminiaje hata maendeleo yengine ataweza kufanya? Sasa tunaomba Bwana Badilisha akuje a make sure hii barabara hizi mita zimebaki mita 700 itamalizika.
Kulingana na wakazi hao, upande wa barabara ambao haukukamilishwa unawasababishia mahangaiko makubwa kutokana na vumbi jingi ambalo hutanda wakati magari yanapopita.
Inapitia tu hapa, malori inapita inaenda guru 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 guru, inaenda inamwaga, inarudi guru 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 guru, unaisikia lori unajifisha kwa nyumba kwa sababu ya hii vumbi.
Kama mimi sionagi mbali sana. Sasa unataka hii macho yangu itoboke na hii mchanga. Sijui nitafanya nini. Vumbi hata usiku nikilala nashindwa kuhihia hivi sababu ya hii vumbi.
Serikali ya kaunti imekiri kupokea malalamishi hayo, wakiahidi kuwa swala hilo litatatuliwa kwa pamoja na mhandisi wa ujenzi wa barabara za kaunti.
Tumepata hiyo malalamiko ni ya ukweli.
Runinga ya Citizen.